Nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Pili, niwashukuru nyote kwa kuitikia wito huu wa kushiriki katika mkutano maalum huu wa wanahabari leo, la kukutana nanyi kwa lengo, dhamira, nia moja ya kuwafahamisha kuwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuongoza ujumbe mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika katika jukwaa la ushirikiano kati ya China na bara zima la Afrika lijulikanalo kama Forum on China Africa Cooperation, yani kwa ufupi FOCAC. Mkutano huu ni maarufu sana, ambao utafanyika kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba jijini Beijing nchini China. Mkutano huu wa kilele wa FOCAC utaongozwa na kauli mbiu isemayo kushirikiana ili kuendeleza usasa na kujenga jamii bora ya China na Afrika kwa mustakabali wetu pamoja. Kwa Kiingereza slogan yao ni Joining Hands to Advance Modernization and Build a High-Level China-Africa Community with a Shared Future. Kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha viongozi wakuu wa nchi mbalimbali na serikali zao wa Afrika na China ili kujadili masuala muhimu katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi za Afrika na China ili kuongeza kasi ya maendeleo kwa pande zote mbili za China na nchi zetu za Afrika. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki mkutano huu kufuatia mwaliko wa Mheshimiwa Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, ambao niliupokea mimi rasmi mwaliko huo baada ya kufika tu hapa wizarani na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo ni mwaliko ambao umetoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Xi Jinping kwenda kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu waandishi wa habari, jukwaa hili la FOCAC lilianzishwa mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, na ilianzishwa na Jamhuri ya Watu wa China kwa lengo la kukuza ushirikiano, maendeleo, uchumi, biashara na mambo mengine mbalimbali kati ya China na Afrika. Tangu kuanzishwa kwake, jumla ya mikutano 8 imefanyika. Mikutano hiyo iliwashirikisha wakuu mbalimbali wa nchi pamoja na China wenyewe na kufanyika pia nchi mbalimbali. Mikutano hiyo hufanyika kila baada ya miaka 3 kwa kubadilishana kati ya China na nchi mojawapo ya Afrika. Yaani miaka 3 China, miaka 3 inafuata Afrika. Najua baadaye mtaniuliza kwa nini haijawahi kufanyika Tanzania na lini mnatarajia kufanya Tanzania. Najua swala hilo litakuja. Kwa hiyo nakuachieni wenyewe. Mkutano huu wa 9 wa FOCAC utafunguliwa na Rais wa China mwenyewe Mheshimiwa Xi Jinping, na hotuba yake ya ufunguzi itatoa mwelekeo mzima wa China katika uhusiano wake wa kiuchumi, kisiasa na kijamii na nchi zote za Afrika. Baadaye nitawaeleza kwa Tanzania nini matarajio ya mkutano huu moja kwa moja, kwa sababu kila nchi ina matarajio yake na focus yake. Kwa hiyo na sisi tutaangalia focus yetu, na ndio lengo la kuelimisha wananchi na jamii kupitia kwenu ndugu zangu waandishi wa habari. Ujumbe wa Tanzania katika mkutano huu utaongozwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ataungana na wakuu wa nchi wengine 40 waliokuwa washathibitisha kutoka Afrika kati ya nchi 54 za bara zima la Afrika. Kwa hiyo kati ya nchi 54 Wakuu 40 wa nchi watashiriki, wakuu wengine watawakilishwa na aidha mawaziri wakuu ama mawaziri wao. Kwa hiyo itakuwa au 14 hao wengine waliobakia. Mkutano huu pia utahudhuriwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Huyo ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, yani kwa nchi zote za dunia, naye amealikwa na atahudhuria, pamoja na Mheshimiwa Musa Faki, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Huyu ndio kama naye katibu mkuu kwa upande wetu wa bara zima la Afrika, ambaye ni mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika, pamoja na Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina. Huyu ni rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani ADB ama AFDB. Kwa kutambua mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya China imemteua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhutubia kwenye hafla ya ufunguzi. Ni fursa ya kipekee na ni yeye kama mkuu wa nchi mwanamke peke yake kwa bara letu ambaye ameteuliwa kupata fursa hiyo. Nadhani nikisema hivyo mmeshafahamu nchi yetu inavyopewa hadhi kubwa huko nje na rais wetu anavyopewa hadhi hiyo. Yeye ni miongoni mwa walioteuliwa kuhutubia, na ukanda mzima huu wa Afrika Mashariki atauwakilisha yeye kama kiongozi. Ufunguzi huo utafanyika tarehe 5 Septemba 2024 na utakuwa live kutoka China. Kwa hiyo natumai na nyinyi vyombo vyenu huku vitaweza kurusha mkutano huo. Naomba sasa nizungumzie muundo wa mkutano huo. Ndugu zangu waandishi wa habari, utagawika kwenye mikutano mikuu minne ndani yake, na yote hiyo itakuwa ngazi ya juu ambayo itahudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali za Afrika. Mkutano hiyo minne itajadili mojawapo katika mada hizi zifuatazo. Ya kwanza ni utawala wa nchi, yani state governance. Ya pili, mpango wa miundombinu na uwekezaji, yani Belt and Road Initiative kati ya China na Afrika. Ya tatu, maendeleo ya viwanda na kilimo cha kisasa, industrialization and agricultural modernization. Na ya mwisho ni amani na usalama. Kwa sababu haya matatu mengine tuko vizuri, sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumechagua maendeleo ya viwanda na kilimo cha kisasa, yani industrialization and agricultural modernization. Kila nchi inatakiwa ichague kundi gani katika makundi manne itakayoingia. Mnajua sisi tuko salama, kuna amani, kuna utulivu. Wengine waliokuwa hawana mambo hayo wao wamechagua kuingia kwenye eneo hilo, lakini sisi tumechagua eneo hilo kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe, viwanda na kilimo, kwa sababu tunaamini 70% ya nchi hii imo katika ajira ya viwanda na kilimo moja kwa moja, na ndiyo ajenda yake kuu kupitia programu zake nyingine mbalimbali ikiwemo ya BBT, Building Better Tomorrow, kwa vijana, na kuwashajiisha na kuwavutia vijana kuingia katika sekta ya kilimo. Naomba niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, mada hii pia imezingatia mpango mkuu wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa maendeleo, yani wa miaka mitano, Third Five Year Development Plan, ambao ndio mpango wa mwisho katika utekelezaji wa dira ya maendeleo yetu unaoishia mwaka 2025. Katika mpango huo imeandikwa Disemba 2025 ndio mwisho. Kwa hiyo haya yamezingatiwa yote yaliyokuwemo ili kuyakamilisha kuelekea 2025. Na nyote mnajua 2025 tuna nini. Mkutano huu wa uwili kati ya China na Tanzania, wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa katika mikutano ya uwili na mwenzake Rais Xi Jinping wa Jamhuri ya Watu wa China, watajadili masuala mbalimbali kati ya nchi zetu hizi mbili, na pia kutiliana saini makubaliano mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo makubwa yatakayojadiliwa, la kwanza kabisa ni TAZARA, reli yetu ya Tanzania na Zambia. Mnaijua historia yake, na kama hamujui baadaye tutapeana historia yake, kwa sababu kuna kitabu kizima kimeandikwa cha historia ya reli hiyo, ilijengwa vipi, kwa madhumuni gani na wakati gani, na ufadhili wake ulitokea wapi. Ni jambo moja kubwa sana ambalo linatukuzwa katika historia ya China na Tanzania, lakini pia kwa upande wa pili wenzetu Zambia nalo wanalitukuza sana. Kwa hiyo utakuwa ni mradi wa modernization ya reli hiyo, yani reli hiyo nayo itakuwa ya kisasa kabisa kuanzia mabehewa mpaka spidi. Kwa hiyo wale waliokuwa hawajawahi kupanda reli hiyo wakati huo nao watapanda ukishikamilika pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe kama alivyofungua hii reli yetu juzi. Kutakuwa na VIP, kutakuwa na first class, na naamini waandishi mtachukuliwa humo ndani kisha kuwa tayari mpaka kuingia wapi? Zambia. Pia kutakuwa na mikutano mbalimbali ya pembezoni ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kufanya mikutano hiyo, hususan upande wa kuwavutia wawekezaji kutoka China kuja kuwekeza nchini. Sekta zilizochaguliwa katika kuwekeza ni zote kuanzia kilimo, viwanda, biashara, nishati, mawasiliano na usafirishaji. Mbali ya mkataba huo mkubwa unaotarajiwa kusainiwa mbele ya marais wawili wa TAZARA, pia kutakuwa na mazungumzo makubwa kati ya mwenyekiti wa bunge la Jamhuri ya Watu wa China, yani National People's Congress of China, NPCC, kwa lengo la kuimarisha uhusiano uliopo kati ya bunge la Jamhuri ya Watu wa China na Tanzania, bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hapo hapo pia Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar. Pia patafanyika mazungumzo makubwa kati ya makampuni ya China ambayo yapo tayari kufanya uwekezaji mkubwa na kufungua ofisi zao hapa nchini Tanzania, pamoja na idadi kubwa ya ajira zitakazoleta. Nitazisoma pia hizo idadi ya ajira tunazozitarajia. Pia mkutano huo utafuatiwa na kukutana na makampuni makubwa ya China kwa pamoja katika hafla ya chakula cha jioni. Mkutano huu utakuwa na makampuni ambayo ni mapya yanataka kuja Tanzania kuwekeza, lakini pia yale makampuni ambayo yapo tayari Tanzania sasa hivi yanafanya kazi. Pia nitakupeni takwimu zake kwa ajili ya kupata historia na taaluma. Yote hayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ataongoza katika kuhamasisha, kuwavutia na kuwashajiisha, akisaidiwa na mawaziri watano ambao wataambatana nao. Mkiniuliza nani, sitokuambieni sasa hivi, lakini mkizisoma hizi sekta mtajua mawaziri wenyewe, maana sekta nimeshazitaja tayari. Mengine mnajaza hapo katika fill in the blanks. Miradi itakayowasilishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali ya China. Ndugu zangu waandishi wa habari wapendwa, katika mkutano huu wa FOCAC, Tanzania inatarajia kuwasilisha miradi mbalimbali ikiwemo mipya na ile ambayo haikutekelezwa kwenye mpango wa FOCAC uliopita, kwa sababu ilikuwa miradi mingi, kwa hiyo haikuweza kutekelezwa yote, lakini safari hii tunakwenda nayo ile na mingine tumeongeza kwa faida ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miradi itakayowasilishwa inatarajiwa kutekelezwa ndani ya mpango huo, mpango kazi wa FOCAC unaojulikana na kitabu chake kimeshatolewa tayari, kwa kipindi cha mwaka 2025 hadi 2027. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo itathibitishwa, lakini kuanza kwake kutaanza 2025 mpaka 2027, miaka miwili inatarajiwa yote iwe imekamilika au imemalizika, na ripoti ya tutakapofikia itatolewa wakati huo. Miradi hiyo inapitia aidha mkopo nafuu Concession loans, au msaada, yani grant, moja kwa moja. Serikali ya China na serikali yetu zitakaa mbili kuamua hii iende kwenye mkopo, hii iende kwenye grant. Mara nyingi ile ya mikopo inakuwa ni ile miradi ambayo inajizalisha nayo au inazalisha fedha nyingine. Kama mradi wa Tazara mfano, upandi treni bure. Kwa hiyo kuna fedha pale inaingia hata kama kidogo. Miradi mingine itakayowasilishwa katika mpango huo ni ujenzi wa mtandao wa mawasiliano vijijini unajulikana kama Rural Mobile Network Coverage wa awamu ya pili. Kwa hiyo kila kijiji mbali ya kuwa na umeme sasa na kupata fursa ya kuchaji simu zao, pia itakuwa na mitandao ya simu. Huna haja ya kupanda kwenye dari ama kwenda kilomita 1 au 2 kutafuta signal ama mnara uko wapi. Itakuwa moja kwa moja kwa nchi nzima kufikia zaidi ya 90% ya coverage kupitia mradi huo. Mradi wa pili, hapo tena na nyinyi watu wa habari watakuwa wanapata, watu watakuwa wanapata WhatsApp, wanapata message, kila kitu wanapata. Kwa hiyo hata vyombo vyenu vitaweza kufanya kazi vizuri zaidi na wale waliokuwa kijijini kabisa. Wa pili ni ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme ya kilovolt 400 ambayo ni awamu ya pili na awamu ya tatu. Pia kutakuwa na mradi mkubwa wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi VETA wa awamu ya pili. Hii itajumuisha mikoa kadhaa kuwapatia taaluma na elimu vijana wetu, hasa wale waliomaliza shule hizi sekondari na waliokuwa labda hawajafanikiwa kwenda mbele, watakuwa wanapata elimu stadi, pamoja na wale waliokuwa wamezaliwa na vipaji maalum wenye kujua kazi za mikono zaidi kuliko kazi za kuandika ama kusema. Kwa hiyo hivyo vyuo vitaweza kutoa fursa kubwa sana, na China imekuwa ni nchi mojawapo kubwa sana duniani katika elimu hii ya VETA ama elimu ya ufundi stadi. Wengi mmeshakuwa mkifuatilia hata hizo mobile phones na gadgets hizi nyingine ndogo ndogo zinazouzwa kwenye masoko yetu hapa zinatengenezwa na vijana wadogo kabisa wabichi nchini China katika massive industry ambayo imesababisha wapate ajira kubwa kutokana na wingi wao na product hizo kusafirishwa sehemu mbalimbali duniani. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara za Zanzibar zenye jumla ya kilomita 277.7. Zote zitajumuishwa katika miradi itakayowasilishwa nchini China. Nini manufaa yetu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiongozwa na rais wetu kushiriki katika mkutano huo? Kwa ujumla, ushiriki wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye mkutano huo wa 9 wa FOCAC una malengo yafuatayo. Lengo la kwanza kabisa ni kuendelea kudumisha ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na China ambao mwaka huu nyote mmeshuhudia tumeadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake katika uhusiano huo. Uhusiano huo ulianzishwa na wazee wetu, nyie hamkuwepo wala mimi sikuwepo. Naamini nyote hamkuwepo hapa miaka 60 iliyopita, na mimi pia sikuwepo. Kwa hiyo ulianzishwa na viongozi wetu, waasisi wetu kufikia hapo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa Zanzibar, Mzee Karume, pamoja na chairman mwenyewe Mao wakati huo wa China miaka 60 iliyopita. Pili, kujadiliana na kukubaliana na serikali ya China namna bora ya kuendeleza na kuongeza ushirikiano katika maeneo ya kipaumbele kwa maendeleo ya taifa letu. Hilo lilikuwa ni wazi kabisa kama mwelekeo ambao tulipewa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kwa msisitizo sekta za miundombinu, mifumo ya chakula. Nikisema mifumo ya chakula, kuanzia kuzalisha mbegu, mbolea kwenye ardhi mpaka kuvuna na kustore na kufanya packing ama kufungasha na kusafirisha. Kwa hiyo mfumo mzima huu kuanzia mwanzo shambani mpaka kufikia kwa mlaji kimataifa. Ndio mfumo wa chakula tafsiri yake. Biashara ya uwekezaji, Kubadilishana ujuzi wao wa China kuja huku kuangalia baadhi ya maeneo na sisi pia kwenda kwao. Upatikanaji wa nishati safi na salama na kusaidia pia ujenzi wa uchumi wa kidijitali. Tunataka kuendelea kwenda na sisi kwenye uchumi wa kidijitali, vitu vingine tuwe tunaweza kuzalisha hapa nchini Tanzania kwa kushirikiana nao, badala ya kila kitu sasa kununua, tuwe na sisi tunazalisha wenyewe. Juzi nilipita dukani nikakuta kitana kimeandikwa made in China, kitana hichi cha, nikasema hichi tunatakiwa tu zalishe sisi wenyewe na uwezo huo tunao. Tatu ni kuibua fursa mpya mbalimbali za ushirikiano kwa manufaa ya pande zote mbili, wao China na sisi Tanzania. Na nne ni kutangaza maboresho makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya sera zetu na sheria katika sekta ya biashara na uwekezaji ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi kutoka nchini humo kuja hapa, lakini katika maeneo maalum na kwa masharti maalum. Sio ule uwekezaji wa kuchukua fursa za Tanzania, ni uwekezaji ambao utatengeneza fursa nyingi zaidi kwa Watanzania. Baada ya kusema hayo, sasa nitaomba kidogo nikupeni historia ambayo jambo kidogo ninalolipenda mimi na nyie muwe na uelewa nalo pana. Naomba niseme hadi kufikia mwezi wa Februari mwaka 2024 serikali ya China imewekeza moja kwa moja nchini Tanzania bilioni 11.4 dola za Kimarekani. Bilioni 11.4, takriban trilioni 30. Takwimu hizi zinatoka afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kwa hiyo ni yale ambayo yameweza kukusanywa. Yanaweza pia yakawekwa mengine pembeni, lakini hayo yatakuwa madogo madogo. Sekta kubwa ambazo wamewekeza wao China mpaka sasa hivi nchini Tanzania na ajira ambazo wao wamezalisha zote mpaka Februari mwaka 2024. Sekta ya kwanza kabisa ni sekta ya kilimo ambao wamezalisha ajira za moja kwa moja. Narejea tena, ajira za moja kwa moja 20,000. Kuna ajira zile ambazo sio za moja kwa moja katika sekta za kilimo. Kuna mama ntilie au dada ntilie au mjomba ntilie au kaka ntilie pembeni, anauza chakula chake. Ile sio ajira moja kwa moja, lakini wale watu 20 wote wanalishwa na mtu fulani mchana na jioni. Mimi nimeshakula nao sana, kwa hiyo najua natokea huko chini, wali haragwe na kipande kimoja cha nyama pale juu. Kwa hiyo zile ni ajira ambazo sio rasmi, yule analisha watu 20,000. Kwa hiyo mtajua dada au mama wangapi ama kaka wangapi wanaofanya ajira hiyo isiyokuwa rasmi. Ni multiple effect inaitwa hiyo. Lakini sekta ya pili sio kwa wingi, ni viwanda. Mpaka Februari mwaka 2024 wamezalisha ajira 100,000 kwenye viwanda. Sekta nyingine ambayo yenye ajira kubwa ni ujenzi, majengo haya, ajira za moja kwa moja, narejea tena, sio muuza mchanga au mbanja kokoto ama kwari, wale wana supply. Ajira za moja kwa moja ni 10,000 katika sekta ya ujenzi, majengo haya mbalimbali yanayojengwa na kadhalika, wale mafundi wanaajiriwa moja kwa moja. Lakini katika hilo anayefaidika pia ni anayeuza mchanga, anayeuza kokoto, anayeuza mawe, anauza misumari ya bati na kadhalika. Lakini ajira za moja kwa moja ni 10,000. Sekta nyingine ni sekta yenu ya habari, ajira 1,000 kwa China wanawekeza katika sekta ya habari nchini Tanzania. Kuna sekta ya nishati ambao wako moja kwa moja katika ujenzi na kadhalika, ajira 7,000. Kuna sekta ya mawasiliano ajira kama 2,000, sekta ya utalii ajira 4,000, sekta ya usafirishaji ajira 5,500. Jumla, sijataja sekta zote, lakini jumla ya ajira zote kwa fedha hizo ni ajira 200,000 mpaka Februari Mwaka 2024. Tunatarajia mkutano huu tunaokwenda na Mheshimiwa Rais kwa mpango huu wa miaka miwili tutatengeneza ajira 200,000 nyingine kwa Tanzania na vijana wabichi kama nyinyi. Naomba niseme kwa upande wa faida nyingine ambayo itakayopatikana, ambayo sio ya moja kwa moja, ni faida ambazo ajira ama biashara hizi ama viwanda hivi vitazalisha kwa supply ya raw material mbalimbali kutoka nchini. Na katika takwimu za ajira ni multiple effect. Kila ajira moja ya moja kwa moja moja inatengeneza ajira nyingine 6. Na kila ajira hizo 6 inawategemezi kwa mujibu wa takwimu za Tanzania 5.8 nyumbani, yale wale midomo ya kula. Kwa hiyo hata wewe ukipata hapa kuna hiyo hela yako unampa na mwingine, kama mama, kama baba, kama kaka, inamlipia school fees, inamlisha mwingine. Kwa hiyo ukichukua takwimu hizo, faida yake ni kwa jumla ya 6 mara 6 36, yani milioni 3 zitagusa watu milioni 3.6 nchini. Multiple effect naelezea. Kwa hiyo kwa hayo machache nikushukuruni tena kwa mara nyingine leo kuja kuzungumzia haya na kujadiliana.